Rais Vladimir Putin ajiandaa kushambulia taifa la Ukraine pamoja na washirika wake kwa kutumia makombora aina ya nyuklia. Ikiwa ni siku ya tarehe 19 ambapo taifa la Ukraine lilifanikiwa kufanya shambulizi dhidi ya taifa la Urusi katika maeneo ya Bryansk huko nchini Urusi. Hii imepelekea taifa la Urusi kuwa na maamuzi tofauti tofauti katika maandalizi ya kujibu shambulio hilo lililofanywa na taifa la Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin amezungumza na maafisa wakuu wa jeshi akiwemo Waziri wa Ulinzi Sergei Shoigu pamoja na usimamizi wa vikosi vya kijeshi kuweka kikosi maalum cha nyuklia katika hali ya kujiandaa na mashambulizi, ambapo amesema kuwa ataweza kushambulia Ukraine pamoja na washirika wake waliohusika kuwa namna moja ama nyingine katika shambulio hilo. Vile vile Rais Vladimir Putin aliendelea kusisitiza ya kuwa hata hivyo makombora aina ya ATACMS yaliyoidhinishwa na taifa la Marekani yamedhibitiwa na mifumo ya ulinzi ya anga aina ya BUK-M3 pamoja na mfumo wa kielektroniki ambayo imefanikiwa kudhibiti makombora takribani 6 yaliyotumwa kutoka nchini Ukraine. Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia chaneli hii ya Sanduku la Habari. Ndugu, usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Karibu sana.